Ni muda gani unaotakiwa kwenda kufanya application? Kwa sababu usipojua ni muda gani, hapo ndipo unapoweza kuwa na sababu kubwa ya kutapeliwa ya kwanza. Kwa sababu mtu anaweza kwamba leo hii ndio umeamka asubuhi ukakutana na kitu kinaitwa Green Card Lottery, basi wewe unakurupuka unaenda kufanya application, utaenda chako, utaenda kuibiwa. Kila mwaka application ya Green Card Lottery inaanza mwezi wa 10. Mara kwa mara inaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi Novemba. Ndio muda mzima wa application. Kwa nini wanaanza mwezi wa 10? Mwaka wa kiserikali, mwaka mpya wa kiserikali kwa Marekani unaanza tarehe 1 Oktoba kila mwaka. Kwa hiyo tunapozungumzia tarehe 1 Oktoba, mwaka mpya wa kiserikali umeanza. Na tarehe halisi kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, zile tarehe zitakuja kutangazwa ikifika mwezi wa 9 katikati. Serikali itakwambia bwana, tutaanza tarehe 5 au tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe fulani mwezi wa 11. Ndio muda wa kuapply. Tutakuja kuangalia, haijalishi umeapply siku ya kwanza au siku ya mwisho. Usije ukasema kwamba lazima ni-apply siku ya kwanza ndio naenda kushinda. Haijalishi. As long as umeapply kipindi cha application uko sahihi. As long as umefuata masharti yote yanayotakiwa upo sahihi. Kwa hiyo huo ni muda wa kufanya application. Usije ukaenda kufanya application nje ya ule muda, utatapeliwa. Maana yake ni nini? Anza kuandaa vitu tutakuja kuvitaja mbeleni. Tutakapokuja kuzungumzia masuala ya picha, hakikisha picha unakuwa nayo tayari hata miezi 6 kabla. Kwa sababu ukisema nasubiria ule mwezi wa 10, alafu kama watoto wako wako boarding au wewe uko mwanamke katika mji mwingine, mwanaume yuko katika mji mwingine anafanya kazi, unakosa ule muda, unaenda kuapply vile vile, utashinda alafu utanyimwa visa au utazuiliwa kuja wewe na familia yako. Kwa kitu kikubwa tutakuja kutaja ni vitu gani inabidi uwe navyo. Kwa kuanzia sasa hivi mpaka muda wa application, hakikisha kwamba vile vitu vyote umeshaviandaa, unakuwa navyo tayari wewe kwenda kufanya ile application. Hivyo ni vitu vya msingi vya kuweza kuzingatia katika kwenda kuapply. Sio swala kwenda kuzima moto tu, unakurupuka leo asubuhi, unachukua Tecno, unafanya application yako, unaenda kufanya kila kitu. Unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa. Ukishindwa unakuwa umeshindwa kwa makosa ambayo yanaepukika, ambayo kama ukijiandaa, kama unafahamu hizi taarifa mapema, zitaweza kukusaidia wewe kwa namna moja au namna nyingine kuweza kuwa mmoja kati ya washindi ambao wanatakiwa kuchaguliwa au kuchaguliwa na kupewa visa ya kuweza kuja Marekani.